And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, show your love and join your hands together. Show some love for my man, the one. Oya, sasa huyu jamaa jina lake ni Haleluya. Mimi nikitaja jina lake nyie semeni tu amen. Sawa? Ni ishara ya kwamba mmempokea, sio? Sio? Show your love for my man, Hallelujah!
Sometimes I wake up, feel like I'm in Forest City, Arkansas. Although I'm free, I'm still a prisoner of all I saw. Sometimes I leave the booth at 4 a.m. and ride down Simpson. Just praying, homie, and reminiscing. Sometimes
Wanaume, wanaume, wanawake, wanaume wa Tanzania hawajui kama hawajui maana halisi ya ugentleman. Nini maana ya ugentleman? Ugentleman ni hali ya mtoto wa kiume kukubali kuumia ili mtoto wa kike afaidi. Hashtag kuumia. Kwa mfano, mmetoka zenu kwenye show saizi hapa, mpo hapo nje, mvua kubwa inaanza kunyesha. Ugentleman si kitendo cha mtoto wa kiume kununua mwamvuli mpana kama ile ya kusajilia line ukajifunika na girlfriend wako. Ugentleman ni kununua kijimwamvuli kidogo kinachomtosha girlfriend wako tu, unabaki unaloana. Na akikuuliza baby are you okay, unatabasamu kisha unamwambia mvua za rejareja hazinitishi. Na ikitokea mmeenda kutembelea mikoa yenye baridi kama vile Iringa, Mbeya au Arusha, mpenzi wako akawa ana feel cold, ugentleman si kitendo cha mtoto wa kiume kununua koti jingine wakati wewe koti unalo. Ugentleman ni kumpa kwanza shati yako, unamuongeza na koti, unabaki na vest, unaanza kutetemeka tetemeka, ikibidi uhisi kama moyo unadondokea kwenye figo ya kushoto. Tetemeka, ikibidi uhisi kama unapata pneumonia. Tetemeka, vibrate kama Nokia jeneza. Na akikuuliza baby are you okay, tabasamu kisha mwambie vibaridi vidogo vidogo kama hivi havinitishi. Ugentleman si kitendo cha mtoto wa kiume kukumbuka kumshushia neti mpenzi wako wakati wa usiku. Ugentleman ni mtoto wa kiume kukesha usiku kucha ukiua mbu silently, bila kelele. Hakikisha au disturb usingizi wa mtoto mzuri. Na ugentleman haujaanza leo, umeanza way back, kipindi cha kina Chifu Mkwawa, kipindi cha wahenga. Kipindi kile Chifu Mkwawa anatoka na mkewe, wametoka kuangalia show ya ngoma, wanatembea, mvua inaanza kunyesha. Chifu Mkwawa anatumia talanta yake ya matunguli flavor kusimamisha mvua upande wa mkewe, anaacha upande wake unaloa. Chifu Mkwawa alikuwa na uwezo wa kusimamisha mvua isinyeshe kabisa, lakini kwa kuwa anatambua maana ya ugentleman, aliamua kusacrifice msuli wake uliotengenezwa kwa ngozi ya kondoo uloane. Hivi unajua msuli uliotengenezwa kwa ngozi ya kondoo unachukua muda gani kukauka? Na kwa jua la zamani kipindi hicho Iringa, Msuli huo unachukua miezi kama 9 7 hivi. Lakini kwa jua la Dar Kariakoo, man, nusu saa tu au dakika 45. Thank you so much for the love. My name is Aten. Hallelujah.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.